Hiyo bweni ni ya kisasa na tumeona iko pahali vizuri sana, mzuri sana ya vijana wetu kulala, na kwa hivyo tutasaidia pahali tutaweza. Pia tumeongea na waziri next financial year ambayo inaanza Julai, pia tutaleta usaidizi ingine ndio tuweze kufanya mambo ya fencing na kubadilisha hii shule ikae vile inatakikana. Rais William Ruto na mimi tukija hapa Meru tunakujanga tumefungua shati na kifua kwa sababu ya kujivunia urafiki wetu na watu ya Meru. Watu wa Meru walituunga mkono 100 kwa 100, mukatuombea, alafu mukatuongeza kura. Na mimi na rais ni watu ya shukurani, na kwa hivyo tutakuja hii Meru mpaka mtuambie sasa endeni pahali ingine. Hii Meru si tumekuwa hapa juzi na rais, sasa nimekuja, tutarudi tena na tena na tena na tena. This Meru County is a very important county to the Ruto administration. Our being in leadership, rais na mimi ndio tupate zile nyadhifa tumepewa. Watu wa Meru walichangia kiasi kikubwa sana ndio Rais William Ruto akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya na nikuwe naibu wake. Na sisi hatukai kama wengine, sisi ni watu ya shukurani. We'll continue to come to Meru. Tutaendelea kuleta maendeleo hapa, tutaendelea kumsikiza, tutaendelea kuongea mpaka hii Meru ikae sawa sawa, na hii Meru itakuwa sawa. Hiyo barabara mheshimiwa anasema nalia sana ya Mariene mpaka Githongo Market, hiyo tutatengeneza ndio ikae sawa sawa. Mambo ya university tumekuwa hapa na rais, waziri ametayarisha pesa, hiyo ahadi tumetimiza. Mambo ya stima tayari hapa Imenti Central mwaka huu tumeweka shilingi milioni 77 ya kuunganisha watu kwa stima. Ndio jioni rais akiwa pahali ameshida na mimi mnatuangalia kwa TV, si ni mzuri? Mnajua vile tumeshida. Na kazi mingi sana ambayo tutaendelea kupanga. Na mimi niseme nyinyi watu ya Imenti Central pia, nyinyi pia ni watu werevu. Nyinyi si wachache. Hapa kwa huyu Kerema, hapo mlipanga vizuri. Mlichagua mjumbe ambaye anajua ni nini anafanya.